Wanafanya kazi nzuri kutunza mazingira. Nasi wananchi tutunze vyanzo vya maji, kwani tukivitunza hakutakuwa na shida ya upatikanaji wa maji. Tuepushe kutiririsha maji taka kutoka viwandani na majumbani. Maji ni rasilimali muhimu kwa shughuli za kijamii, mazingira na maisha ya binadamu na viumbe wengine. Tuwe na wajibu wa kutunza vyanzo vya maji na mazingira. Ardhi oevu tuitunze, sote tuhakikishe inakuwa endelevu, kwani ni makazi ya viumbe hai, pia inahifadhi rutuba.
Naam, msikilizaji, kama ilivyo kawaida, Jumatano nyingine tena ya kuangazia mazingira yetu, lakini pia kuangazia namna gani ambavyo tunaweza tukatunza mazingira yetu ili mazingira nayo yaweze kututunza. Jumatano nyingine tena tulivu kabisa ya tarehe 13 mwezi wa 12, ikiwa tunaendelea hivyo kusogeza siku ili tuweze kuingia 2024. Nikukaribishe katika kipindi hiki cha mazingira yetu, wewe msikilizaji wa Taa Bora FM. Karibu ungane nasi, na kama ilivyo kawaida hapa ndani, na wewe pia unayo nafasi ya kushiriki na sisi hapa ndani, na daraja pekee la kushiriki na sisi ni 0746 11 22 35. Hiyo ni nambari ya kutuma ujumbe mfupi, lakini pia unayo nafasi ya kupiga simu hapa ndani na ni namba ya 0782611178. Hiyo ni namba pekee ya wewe kushiriki na sisi hapa ndani kupiga simu. Na leo niko naye pia yule yule mdau wa mazingira Akram Tesua yuko hapa, na mada ya leo tutaangazia zaidi namna ya kutunza viumbe hai vilivyopo kwenye maji ama vinavyopatikana majini. Ni namna gani tunaweza tukavitunza lakini pia kuvilinda, kwa sababu wiki iliyopita tulizungumza kwamba hata viumbe hai wanaopatikana kwenye maji pia ni sehemu ya mazingira yetu. Mazingira yetu uhai wetu. Na bila kupoteza muda, kama nikukumbushe tena namba ya kushiriki msikilizaji, kwa sababu najua unanisikiliza, lakini pia utakuwa na mawili matatu ya kuweza kuchangia ama kuuliza. Kutuma ujumbe mfupi ni 0746 11 22 35, lakini namba ya kupiga simu ni 0782611178. Mimi naitwa Angela Simwinga, twende sambamba mpaka saa 8 kamili za mchana, na itakapofika saa 7 na dakika 35 basi nitaanza kusoma ujumbe wako, lakini pia kupokea simu yako. Na moja kwa moja nimkaribishe hapa mdau wa mazingira ambaye yeye atakuwa anachangia mada au kuchagiza wanasema. Karibu sana.
Nikushukuru sana ndugu mtangazaji, ni siku nyingine tena, siku njema. Mungu ameweza kutubariki na kuweza kufika katika studio hizi za Taa Bora FM. Ni namna ya pekee ambavyo tunaweza tukamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uzima wa afya njema, buheri wa afya, tukiwa mimi na wewe katika studio hizi. Ni mapenzi yake na hakuna jingine isipokuwa kwa uchache kabisa tumshukuru, kwani kuna ambao wako hospitalini, lakini wengine wameweza kupata majanga mbalimbali na hawakuweza kutekeleza yale ambayo walikuwa wanatarajia kuyafanya. Kwa kweli nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini pia niwaombe wasikilizaji wetu wawe karibu sana na sisi, kwa sababu mada ya leo itakuwa inahusu wao moja kwa moja. Sisi tulikuwa tunachokoza mada, lakini tunatamani wao ndio waweze kutuambia kinaga ubaga kwamba namna gani ambavyo sasa wao katika mazingira wanayoishi, ambapo kama kuna mto, kuna ziwa, kuna bwawa na kuna chanzo chochote cha maji, wanaweza kukitunza namna gani ili waweze kuvitunza viumbe hai vinavyopatikana katika vyanzo hivyo vya maji. Na leo tutakuwa tuna pointi chache, sisi tutakuwa tunazitaja kwa uchache sana, lakini wao tunatamani watueleze kwa undani zaidi.
Sawa, na labda kabla hatujasonga mbele zaidi, tunazungumzia viumbe hai ambao wanapatikana kwenye maji. Pengine mtu anaweza kaa anasikia akajua tu viumbe hai wanaopatikana kwenye maji bwana, samaki.
Yeah.
Samaki tu.
Labda ungemjuza msikilizaji labda ni aina gani ya, ama hata majina kwamba kitu fulani kinapatikana kwenye maji, hata kama labda muda mwingine kinaonekana kiko nchi kavu, lakini asilimia kubwa maisha yake ni kwenye maji.
Okay. Yeah. Yako majini. Unapokuwa unazungumzia viumbe hai vinavyoishi majini, naweza nikaenda mbali zaidi nikasema pia kuna viumbe ambavyo si hai na vinaishi majini.
Mm.
Kuna mimea ambayo pia ni chakula cha viumbe hai wanaoishi kwenye maji.
Mm.
Kuna mawe ambayo pia ni viumbe wanaoishi katika maji na ni sehemu ya makazi wa viumbe hai ambao wanaishi katika maji. Kwa hiyo nikianza na viumbe hayo ambavyo vinaishi katika maji, wengi tumezoea kuona samaki.
Mm.
Lakini kuna zaidi ya samaki. Kwenye maji kunapatikana nyoka, kwenye maji kunapatikana kenge, kwenye maji kunapatikana mamba, kwenye maji kunapatikana kiboko, chura na viumbe wengine.
Mm. Chura. Mm.
Nafikiri wasikilizaji watakuwa wanayo mengi pia kutueleza ni viumbe gani ambavyo sisi hatujavitaja na vinapatikana katika maji na ndio makazi yao.
Mm.
Ya, kuna mamba wanapatikana katika maji. Sasa sisi ambao tuko huku tunaita bara, tumezoea kusikia samaki, kenge, mamba na kiboko, lakini katika upande wa bahari kuna mpaka papa, nyangumi na vinginevyo.
Mm.
Kuna samaki wengi na majina tofauti tofauti.
Kabisa.
Kuna chaza, ni aina ya samaki ambayo anapatikana baharini.
Mm.
Kwa hiyo ni viumbe wengi sana ambao wanapatikana baharini, na sisi si baharini pekee, na katika maeneo mengine ambayo ni vyanzo vya maji, natakiwa sisi tuwalinde ili tuweze kutupatia manufaa katika maisha yetu ya kila siku.
Sawa. Umetaja hapo aina ya viumbe hai ambao wanapatikana kwenye maji. Umesema kuna viumbe hai lakini pia kupo vile ambavyo si viumbe hai.
Yes.
Umetolea hapo mfano wa mimea ambavyo mara nyingi vile ambavyo vinaishi kwenye maji viumbe hai basi inatumia mimea hiyo kama chakula.
Na
Lakini pia kuna mawe ambapo mawe hayo yanakuwa kama makazi ya viumbe wanaoishi kwenye maji.
ya viumbe hai. Yeah.
Ehe. Sasa labda mbali na umesema chakula hivyo, mara nyingi ni chakula cha aina gani ambavyo viumbe hai wanaopatikana kwenye maji wanakuwa wanavitumia, ili msikilizaji muda mwingine anaweza kaa anatupa vitu kwenye mito humu, mabwawa, pasipo kujua labda kile anachoenda kutupa mle kinaleta madhara ama kinaleta faida.
Chakula kikuu ambacho viumbe hawa walioko kwenye maji wanatumia, kutoa mfano wa samaki ambao wengi tunaona wanatumia minyoo.
Mm.
Lakini pia wengine samaki wakubwa wanakula samaki wadogo. Lakini wapo viumbe ambao hawali samaki wala hawali minyoo isipokuwa wanakula vilivyo nje ya bahari au ya maji. Kwa mfano unaweza kukutana na mamba, mamba atakula kiumbe mwingine ambaye ni anatoka nje ya maji.
Mm.
Anaweza akakamata simba, akakamata mwanadamu, akakamata chochote akala.
Mm.
Lakini unapokuwa unazungumzia samaki wanakula mpaka majani. Na mara nyingi tumezoea hata hawa ambao wanawafuga katika mazingira ya kawaida, katika mabwawa ambao tumeandaa sisi wanadamu, unakuta wanawalisha pumba.
Mm.
Kwa hiyo mazingira ambayo yanatuzunguka yanaweza akawa ni sababu ya kuharibu au kuviua viumbe vilivyoko baharini au kuvitunza. Kama unaweza ukasaga pumba ambazo zina sumu na hukuziandaa vizuri kwa ajili ya kuwalisha samaki, ina maana ile sumu inaenda kuathiri samaki ambao umeenda kuwalisha kile chakula.
Na je, pumba mara nyingi ina asili ya ikifika chini inakaa, pengine inaweza ikawa inazuia kama kuna mimea basi isiote vizuri, ama ni inaweza ikawa pumba sana sana pumba za mpunga.
Za mpunga, pumba za mpunga. Pumba za mpunga zinaelea juu, lakini za mahindi zinazama chini.
Kwa hiyo pia zile zinaweza
Kwa hiyo samaki wanaenda kula kile kilichotuama chini. Yeah.
Na je, kikituama chini pale kinakuwa ni kiko sawa kwa mmea ambao upo chini ya maji?
Pumba ni mbolea. Kama ni mbolea basi itarutubisha mmea ambao uko chini ya maji.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya, msikilizaji, nikukumbushe tu unayo nafasi ya kushiriki na sisi kupitia 0746 11 22 35. Tuma ujumbe wako hapo mfupi itakapofika saa 7 na dakika 35 Basi mimi nitachukua wajibu wa kusoma ujumbe wako, lakini pia nitakuwa na wajibu wa kupokea simu yako kupitia 0782611178. Hii ni Mazingira Yetu, tunakwenda sambamba mpaka saa 8 kamili za mchana. Umesikia hapo namna gani vyakula aina gani ambavyo ni sahihi, pumba zikiwa ni chakula ambacho ni kizuri sana kwa viumbe hai ambao wanaishi kwenye maji, hasa samaki. Sasa tuangalie ni namna gani sasa ambavyo hivi viumbe vinaweza vikatunzwa ili viweze kuendelea kuwa hai vikiwa kwenye maji, lakini pia viweze kutunufaisha sisi hasa watumiaji wa mazingira kwa ujumla, kwa sababu mtumiaji wa mazingira sana sana ni binadamu, na huyo ndo mwenye jukumu la kuyatunza mazingira hayo.
Na kuyatunza sahihi. Labda niseme tu kwamba kuna mazingira ambayo yanapatikana hawa viumbe hai, ukiachana na maji yenyewe, zile fukwe ambazo zinazunguka yale maji au tunaita maarufu bichi, tunatakiwa sana kuzisafisha, kwa sababu mara nyingi uchafu wowote ambao unatoka nchi kavu ukaenda mpaka katika vyanzo vya maji, mabwawa, maziwa na mito, uchafu huu unapokuwa umefika pale hauingii, unaingia moja kwa moja mtoni, lakini maji au maziwa na mabwawa haya hayana asili ya kuendelea kutunza ule uchafu. Mara nyingi anauchukua ule uchafu anautupa nchi kavu, na yanapoutupa nchi kavu, zile fukwe na bichi zinachafuka. Zinapochafuka, zingine zinapokuja tena zinakuja zinatupwa nchi kavu. Kwa hiyo mazingira haya yanazidi kuchafuka na inakuwa ni sehemu mojawapo, ni sababu ya kuwadhuru au kuwaathiri viumbe ambao wako katika maeneo yale. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza kusema kwamba ni kujitahidi kusafisha fukwe ambazo zinazunguka makazi ya viumbe ambao wanaishi katika maji. Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Kwa mfano kwa hapa Tabora,
Kwa hapa Tabora nasikia kuna sehemu kuna bwawa ambalo lina samaki, na hata jana nilinunua samaki mahali nikauliza wanatoka wapi, nikatajiwa jina nimelisahau, lakini kuna samaki wanatoka maeneo ya jirani hapa.
Mimi mwenyewe kidogo jina limenitoka.
Okay. Lakini kwa wakazi wa kanda hii ya ziwa, tuchukue mfano wa ziwa Tanganyika, tuchukue mfano wa ziwa Victoria, lakini tuchukue mfano wa mito ambayo inatuzunguka katika maeneo haya na makazi mbalimbali ambayo yanapatikana maji ya mengi ambayo wanaweza wakapatikana viumbe hai ndani yake. Tuchukue mfano huo. Sasa katika makazi yale ya ziwa Victoria, fukwe ambazo zinazunguka ziwa Victoria, ukitembea maeneo mida ya jioni ambako unataka kubarizi upepo, ukifika hapo unaweza, kama maeneo limechafuka, hata wewe mwenyewe sidhani kwamba unaweza ukapata starehe kubarizi upepo maeneo yale na kupumzika.
Lazima utaona tu hapa hapafai.
Lazima utaona kero, hapafai. Sasa nitafute eneo zuri. Huwezi kutafuta eneo zuri kama wewe mwenyewe hujajitoa muhanga kusafisha eneo lile. Kwa hiyo natakiwa tujitahidi sana kusafisha maeneo yale. Kwanza sisi wenyewe tunapata maeneo mazuri ya kupumzika, lakini pia hayachafui fukwe. Lakini tatu, viumbe ambavyo vinapatikana katika maeneo yale vinakuwa viko katika hali salama zaidi, kwa sababu viumbe wale wanaweza wakala uchafu unaopelekwa katika maji. Kuna maplastiki, kuna mifuko ya plastiki, kuna chupa mbalimbali. Samaki wale wanapokuwa wamekula vile vyupa wanakufa. Au wanapokuwa wanakula zile plastiki wanakufa. Kwa hiyo tukisafisha tunazidi kuwapa maisha marefu zaidi na sisi tunazidi kunufaika kwayo.
Haya, hiyo ni namna namba 1 kabisa ya kuweza
Namba moja ya kutunza hawa viumbe ambao wanapatikana katika maji.
sawa sawa.
Kitu cha pili ni kutupa taka mtoni. Kwamba tupo jirani na mto, tupo jirani na ziwa, tupo jirani na bahari. Lakini wakazi wa maeneo yale, sehemu pekee ambayo anaweza akasema kwamba natupa taka zangu, dampo lake kashalifanya ni bahari au mto au ziwa.
Au mto.
Au inawezekana tuna dampo letu huku, lakini siku ambako tunasafisha dampo, tunaondoa uchafu ule, tunaenda kutupa maji mtoni na uchafu mtoni. Maji yanasomba uchafu ule, yanaufikisha baharini au kwenye ziwa. Sasa takataka zile ambazo tunazitupa, kumbuka hatujazichuja. Kuna vimelea vya sumu tumetupa katika takataka zile. Kuna vimelea ambavyo ni hatarishi, kuna chupa, kuna maplastiki, kuna mambo mbalimbali Yanachukuliwa na maji yote yanapelekwa mtoni. Na ndio sasa unakuta kule mtoni au kwenye ziwa au kwenye bahari fukwe zake zinachafuka kwa sababu tumekuwa na kawaida ya kutupa uchafu mtoni au kutokutunza huu uchafu katika mazingira ambayo ni stahiki. Kwa hiyo mvua ikinyesha inazoa uchafu wote, inapeleka katika mto. Mto unabeba unapeleka ziwani au unapeleka katika bahari. Ukifika baharini, bahari au ziwa haina kawaida ya kumeza ule uchafu, unautema, unauleta nchi kavu. Nchi kavu inachafuka huku fukweni, sasa ndio tunakuita ufukweni au bichi, kunachafuka. Kwa hiyo tunapelekea sasa, ndio ile pointi ya kwanza kwamba tuwe na kawaida ya kusafisha zile fukwe. Lao kama tungekuwa tuna kawaida ya kutokutupa huu uchafu katika vyanzo vya maji, katika mito, ina maana haya maji yasingebeba uchafu huu na kupeleka baharini au katika maziwa. Na kama asingefika katika maziwa au baharini, basi fukwe zile zisingechafuka kutokana na uchafu ambao tumeweza kutupa sisi wanadamu. Kwa hiyo pointi ya pili ni kutokuwa na kawaida ya kutupa uchafu katika vyanzo vya maji. Naam.
Sawa, hiyo ni namna namba 2 ya kuendelea kutunza viumbe hai wanaopatikana majini.
Yeah.
Namna nyingine ni ipi?
Namna nyingine ni kupunguza matumizi ya plastiki. Hii napenda kuirudia mara kwa mara kwa sababu bwana, wanadamu hawawezi kubadilika kama hawajakumbushwa mara kwa mara. Plastiki ni kitu ambacho kinaathiri sana viumbe ambao wanapatikana baharini, kwenye mito na hata kwenye maziwa. Lakini pia plastiki inaharibu mazingira. Lakini pia plastiki hii inasababisha ardhi kutokuwa imara, kutokuwa na mbolea ya kutosha. Eneo ambalo limetupwa plastiki nyingi zikawa zimeozeana au kutokuozeana katika maeneo yale, huwezi ukapanda mmea ukapata rutuba ya kutosha. Kwa hiyo kwa kupunguza matumizi ya vifaa vya plastiki itatusaidia kutunza viumbe ambao wanapatikana katika maji. Hapo unapozungumzia plastiki unazungumzia kuna hizi chupa za maji, vinywaji mbalimbali, vibebeo, vifungashio. Umetoka dukani umenunua nyanya zako, lakini kifungashio chako ni mfuko wa plastiki. Ukifika utaudampa mahali. Mvua ikinyesha plastiki ile itabebwa, itaingizwa katika mto. Mto utatiririsha mpaka kwenye bwawa, katika ziwa. Kule fukwe itachafuka, lakini isipochafuka ikiendelea kukaa katika maji, samaki na viumbe wengine wanaopatikana kule watakuwa wamekula hii plastiki, wataathirika na hataendelea kuishi, hivyo tutakosa kitoweo.
Mwisho wa siku tunaanza kusema siku hizi kambale zimekuwa adimu.
Wamepungua. Hatuwaoni kabisa perege. Sisi watu wa Kilimanjaro tunakula sana perege. Sasa wale ambao tunakuwa ukishapeleka kule ukajaza plastiki katika bwawa la nyumba ya Mungu kule, huwezi ukapata kitoweo kama ambavyo ulikuwa unapata hapo awali. Kwa hiyo tupunguze matumizi ya plastiki na mifuko ya plastiki. Itatusaidia sana kutunza hawa viumbe ambao wanapatikana katika maji.
Sawa. Hivi kwa mfano ukisema kwamba nikishasafisha fukwe itamsaidia kiboko kuwa labda kuvuta hewa nzuri, kuwa katika mazingira mazuri. Mara nyingi kiboko yeye hata akiwa kwenye maji basi utaona pua iko nje, yani anavuta hewa.
Pua iko juu. Yeah. Sahihi.
Kwa hiyo pia pale pakiwa na mazingira mazuri masafi, itasaidia pia yule kiboko aendelee kuvuta hewa ambayo ni safi.
Yeye kuishi salama. Hewa nzuri. Kumbuka kiboko pia anakula majani. Kwamba sasa huu uchafu wa plastiki unapokuwa umezidi sana katika fukwe za mito au mabwawa, obviously hata nyasi kuota vizuri.
Utazuia nyasi zisiote.
Kwa hiyo ukisafisha maeneo yale utasababisha nyasi zote na viumbe ambao wanapenda kula majani au nyasi zile, basi waweze kupata kilaji chao vizuri.
Maana nimeona niiweke sawa hapo kwa sababu pengine kuna msikilizaji anajiuliza, kwa hiyo sasa hizi ni kwa ajili ya samaki tu, samaki hapana.
Hapana, hapana.
Lakini pia unapokuwa unaenda sehemu ambayo ni safi kama hivyo, umeenda kwenye fukwe pakiwa na uchafu pale, hata nyoka anaweza akatoka kwenye maji akawa amekaa pale. Sasa ukifika wewe ukakaa pale ukamchokoza nyoka,
Unasema kwamba sasa nimedhuriwa na nyoka na wakati umemfuata kwenye makazi yake.
umemchokoza. Na pale sasa ukisema ukamtafute mtu wa maliasili aje kumfukuza itakuwa ni kazi, itakuwa ni mlolongo mrefu.
Maliasili. Kwa kweli ni shughuli, ni shughuli. Yeah.
Haya, na tuendelee na namna nyingine ya kuendelea kutunza viumbe hai ambao wanapatikana kwenye maji.
Namna nyingine ni hivi vifaa vya plastiki, chupa pamoja na mifuko, tunatakiwa tuwe na kawaida ya kuvirejeleza. Kiswahili hiki sio kitafahamika, lakini Kiingereza chake wanaita kurecycling. Kwamba kimeshachakaa au kimeshatumika na hakuna namna nyingine ambavyo kinaweza ikatumika tena, basi kitafutwe namna ambavyo itatengenezewa kitu kingine ambacho kitatumika mbadala wa kile cha awali. Kwa hizi nailoni zipo ambazo zinaweza kurejesha tena katika mashine na kuzalisha product nyingine au bidhaa nyingine. Lakini pia hata hizi plastiki tunaona sasa hivi watu wanajitahidi sana kuzikusanya na kwenda kuziuza. Zikirudishwa viwandani zinarejelezwa na kutengeneza tena chupa nyingine ambayo inaweza ikafaa kwa matumizi mengine mbadala, hata kama ni yale, lakini sio chupa ile ya awali. Inakuwa imesagwa, imetengenezwa plastic material nyingine na inatengenezwa chupa ambayo itatumika kwa ajili ya kifungashio kingine zaidi ya kile cha awali ambacho ilikuwa labda imekuwa imetengeneza chupa ya soda au chupa ya maji, badala ya kutengeneza chupa ya maji inatengeneza tena chupa ya dawa. Kwa hiyo tunafanya kwamba tuna kawaida ya kurecycle au kurejeleza bidhaa ambayo imeshatumika iingie katika bidhaa nyingine mpya. Kwa kufanya hivi tutasababisha sasa zisiwe nyingi katika makazi ya watu wala katika fuku za bahari na mito, zirudi katika matumizi ya bidhaa ambazo zilikuwa zinatarajia kutengeneza bidhaa mpya. Kwa badala ya kutengeneza bidhaa mpya, tutumie zile za zamani, tuzirudubishe tena upya, tupate bidhaa mpya ambayo inaweza ikatusaidia kutunza mazingira zaidi.
Sawa, hapo umezungumza kuna kitu kuna ile ukiona mtu kwa hasa sisi katika jamii zetu hizi, ukiona mtu anakusanya kusanya makopo, huyu tayari huyu huyu tayari kasharukwa akili.
Kashachizika.
Kumbe mtu anakuwa anafanya vile, anatunza mazingira, lakini pia anaenda kufanya anapata kipato, lakini pia anaenda kuzalisha bidhaa nyingine.
Sahihi. Anapata kipato. Yes, yes.
Hivyo mazingira yatakuwa safi, atapata pesa na tutapata bidhaa mpya.
Yeye atapata pesa na atapata bidhaa mpya tofauti na ile ya awali. Yeah.
Kwa hiyo jamani, kama unakuwa na labda kuna wengine anakuwa kila siku yeye ananunua maji ya kunywa, tunza hayo makopo, huo ni mtaji huo.
Yes, yes.
Kopo 4 unaweza ukapata zako 200, unaweza ukaiona ndogo lakini ni kubwa
Lakini ni kubwa, ni kubwa. Huwezi kupata 500 kama hujaanza na 100.
kabisa, kwa sababu mtu kwa mwaka anaweza akanywa hata hivi
Yeah. Of course lita nyingi sana za maji kwa siku natakiwa unywe lita 3 mpaka 5. Sasa fikiria chupa yeah.
kwa mtu ambaye anazingatia na ana desturi ya kununua maji ya dukani, basi atakuwa na mtaji.
Mkubwa. Sasa bahati mbaya tunanunua alafu tunatupa zile chupa hatuzitunzi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unatembea tu mtu kanywa kamaliza katupa hapo chini kaondoka.
tunatupa tu, anatupa. Kwanza unakuwa umechafua mazingira.
Mimi nafikiri hata mji huu wa Tabora tunatakiwa tubadilike kidogo. Kwa kule kwetu Moshi ukitupa hata ganda la pipi chini una faini ya shilingi 50,000. Na marufuku kabisa kutupa hata kama ni njiti ya kibiriti huruhusiwi kuitupa chini.
Marufuku kabisa.
Na anayekukamata sio kwamba atakuja mgambo, anaukamata ambaye umesimama naye, ambaye ni rafiki yako, ni abiria mwenzako, anapanda gari paka kwambia hapana, hii hapa naitaka ni 50,000 mtaji wangu, anakupeleka polisi mwenyewe.
Eti mtaji wangu na kule wanavyopenda hizi.
Kwa sababu ukitoa 50 yeye ana posho. Kule sisi ni watu wa pesa bwana.
Kila kitu ni fursa.
Kila kitu kwetu ni fursa. Kwa hiyo tunaangalia, tuko makini sana kuhakikisha kwamba hatuharibu yale mazingira, na ukiharibu basi wewe ni mtaji kwangu.
Aisee, hiyo kitu ikija hapa Tabora, watu watapiga sana hela.
Na inawezekana hata wasiwe na uchu huu wa kuhangaika kuyatunza haya mazingira, akaona hili jambo la kupita tu anatupotezea muda. Lakini tukifanya hivyo kwa kweli tutatunza mazingira na kila mahali kutakuwa ni safi na salama.
Kwa sababu ukizingatia hapa ulikuwa unasema mto, nimekumbuka jina la mto Igombe. Kuna mto Igombe kule samaki zinapatikana, alafu kuna mto mwingine unaitwa, kuna bwawa pia, bwawa la Kazima.
Okay. Sasa haya maeneo pia inawezekana pia wenyeji au wakazi wa maeneo yale, hakuna hata siku moja mtu wa maeneo yale ameamua kwenda kusafisha fuko za ile bwawa au mto, lakini anatamani kula samaki wale kila siku.
Kwenda kusafisha.
Sasa utawapataje samaki ambao wana rutuba, wana afya njema kama hujasafisha mazingira yao vizuri ili waweze kuishi salama?
Sema hapo Walete tu fursa ya kwamba ukichafua mazingira tunakukamata.
Tutakukamata.
Wewe nipe tu 50,000. Ukimpeleka sehemu husika unakuwa na asilimia yako hapo.
Una asilimia kile ambacho kimefikishwa pale.
Nitakuwa nazunguka sana. Yaani hiyo ndo itakuwa kazi. Natoka nyumbani naenda kazini, wapi kukamata wanaochafua mazingira.
We kaa stendi tu, wala usiende mbali.
Stendi tu hapo.
Kaa stendi pale. Watu wanajisahau sana.
Sasa. Haya, ni saa 7:31 msikilizaji, kama nilivyokuahidi kwamba ikifika saa 7:35 basi nitaanza kusoma ujumbe wako, lakini pia kupokea simu yako, na nambari ya kutuma ujumbe mfupi ni 0746 11 22 35, na namba ya kupiga ni 0782 61 11 78. Tuko hapa tunaendeleza gurudumu la kutunza mazingira yetu, na kipindi hiki kinaitwa Mazingira Yetu. Kwa hiyo kila inapofika saa 7 kamili siku ya Jumatano, basi usikose kusikiliza Mazingira Yetu. Wewe unayeishi huko karibu na mto Igombe huko, unakuwa ukienda kuna samaki za Igombe bwana ndo tamu, lakini unazitunza, unatunza mazingira. Au wengine wanasema kuna kiboko, kuna kiboko ameshapewa jina huko anaitwa Kiboko Mayele.
Acheza kama Mayele.
Kule kuna Kiboko Mayele, hapana hapana. Haya, tuendelee. Wakati huo tunasubiria ujumbe wako msikilizaji, basi sisi tutakuwa tunaendelea hapa mdogo mdogo kukutajia namna ambazo wewe unatakiwa kuzifanya ili kuendeleza kutunza viumbe hai wanaopatikana kwenye maji. Nikukumbushe tu, kwenye maji bwana, umeambiwa kuna vitu vingi. Kuna mimea pia mle, lakini kuna makazi ya samaki na viumbe wengine. Mamba pia wanapatikana, viboko, chura, japokuwa chura anaonekana hata sehemu za nchi kavu, lakini makazi yake mara nyingi ni sehemu ambazo huwezi ukamkosa, sehemu ambayo ni karibu na maji, na mara nyingi anazaliwa kwenye maji, sio nchi kavu. Nyoka pia anapatikana kwenye maji. Kuna siku mtu akawa ananibishia, nyoka hawezi kutembea kwenye maji, hawezi, atazama, atakufa. Nikasema wewe,
Hujawahi kuwaona.
ngoja siku moja nitakupeleka ukamuone. Basi tuendelee na zile namna za kutunza ama za kuendelea kulinda viumbe hao hai ambao wanapatikana kwenye maji.
Namna nyingine ni kuto kutiririsha maji ya kemikali mtoni. Hapa tunazungumzia wale ambao wana kawaida ya kutiririsha kemikali kutoka viwandani na makazi ya watu. Umetaja chura. Chura ili aweze kupatikana lazima atage mayai. Mayai yale aje yatengeneze viluilui, viluilui inaenda mpaka inatokea chura.
Zile nini wale wanasayansi wale wanaelewa.
Hatua zile. Wanaelewa vizuri. Sasa unapokuwa umetiririsha kwa mfano mafuta ya taa yakaenda mpaka katika ziwa au katika bwawa au katika mto, inaenda inaziba ile layer ya juu ya maji. Yale maji, kumbuka wale viumbe walioko chini wanapata hewa wakiwa kule kule katika maji. Unapoziba ile layer ya maji, unatengenezea mazingira makubwa ya kuto kuishi vyema katika maeneo yale. Hapo nimezungumzia kitu kimoja tu, mafuta taa ambayo yanatengeneza layer juu. Lakini unapokuwa umetengeneza sumu mbalimbali kutoka viwandani akaenda mpaka mtoni, sumu ile inaenda kuathiri viumbe moja kwa moja. Aidha atavuta kwa hewa, atakunywa kwa sababu lazima wanywe maji ambao ndimo wanamoishi. Wanapokuwa wamekula sumu ile, basi wanakufa. Sasa ndio maana unaweza ukafika mahali ukakuta samaki wamekufa wote, wameelea ufukweni. Unajiuliza imekuwaje samaki wengi wamekufa ufukweni namna hii? Lakini kumbe inawezekana ni mtu mmoja tu ameamua kutiririsha sumu katika maeneo yale.
Na pengine mara nyingi mtu akishaona hivyo akili inakuja moja kwa moja hiki kitoweo.
Aenda kitu anabeba, kumbe ile ni sumu aenda kuila mwilini mwake.
Kumbe kuna sumu.
Kwa hiyo haturuhusiwi sana, hatushauriwi kula samaki ambao umekuta wamekufa wenyewe. Hujui wameuawa na nini. Na kama hujui wameuawa na nini, kama ni sumu kali, Ndio maana unakuta na visa mtu amekula samaki yeye na familia yake wote wameweza kufa.
Na ukiangalia huyo samaki ni samaki tu hizi za kawaida.
Wa kawaida, kambale, perege, sato na vitu kama hivyo. Unakuta familia nzima imeathirika, aidha imepona chupuchupu tu hospitalini au wengine wamepoteza maisha kabisa. Mungu aepushe mbali, lakini mambo haya yanatokea. Sasa vinavyopelekea hivi ni viwili. Aidha amekula samaki ambaye ana sumu au amekula samaki ambaye haliwi. Kwa sababu wapo samaki ambao wenyewe ni sumu, hawaliwi na mwanadamu, isipokuwa ni vitoweo kwa samaki wengine. Sasa wewe unapofika tu ufukweni ukakuta samaki yuko pale na pupa zako na uchu wa samaki, unabeba unaenda kukalangiza.
Mtu umekula zako matembele wiki nzima, unakuta Mungu ameshusha neema.
Umeona samaki yuko pale, sema neema si ndio hii sasa, unaenda kupiga za. Kumbe unaenda kujitengenezea kifo mwenyewe, unaenda kujichimbia kaburi wenyewe, Waswahili wanasema. Kwa hiyo tujihadhari sana na kula samaki ambao wamekufa wenyewe baharini au mtoni au ziwani. Lakini pia niwasisitize wale matajiri, mabosi, wawekezaji ambao wana viwanda, tujizatiti basi kufuata sheria na kanuni za mazingira. Unapokuwa unatirisha maji, tengeneza chemba yako ambayo itatunza yale maji, lakini pia Kiingereza wanaita kuyatreat, kuyatibu. Uyatibu ili zile sumu ziweze kutoka. Kisha baada ya hapo ndio tunayafungua yanaingia katika chaneli za maji mengine, lakini tusiatirisha ikiwa na sumu zetu moja kwa moja, yanaenda kutulia viumbe haya ambao wanapatikana katika maji.
Hai, ikiwa ni saa 7:37, msikilizaji, naanza kusoma ujumbe wa kwake Isa J kutoka Milumba. Anasema anapenda kushukuru kwa elimu maana kuna watu wamezidi kwa uchafuzi wa mazingira. Hivi mnaonaje mkitia mkazo hapo? Yeyote akifanya hivyo basi faini 500,000, watachoka tabia mbaya hiyo. Asanteni. Isa J huyu. Hapo kwenye faini hapo ukichafua tu.
500,000.
Oya twende.
Yeah.
Nikifika kule napewa asilimia zangu, navuta mzigo, we baki umalizane nao.
Tunaachana kwa wema.
Narudi tena kazini, nikimshika mwingine twende.
Tunaenda zetu polisi. Yeah.
Navuta changu.
Naondoka. Mtaji huo tuihamasisha hata serikali ya manispaa hapa ijaribu kubuni huo mradi.
Itakuwa inauma sana.
Inawezekana ikawa ni sababu pia kupata kipato.
Kabisa. Haya, huyu mwingine anasema kiukweli yeye anaishi karibu na bwawa la Igombe. Ila anasema ila alikuwa hajui, lakini atajifunza kutunza mazingira ya mto. Yeye ni Jumanne Nyamiti kutoka kijiji cha Mwakashindie. Haya, alikuwa hajui namna ya kutunza mazingira. Kwa hiyo ukifika hapo ukakuta, hata ukikuta mtu tu anafanya vitu ambavyo sivyo, hebu unakuwa mwelimisha.
Mwelimishe.
Lakini pia muda mwingine sisi Watanzania tunapenda ile mtu akishaweka sheria ambayo usipofanya hiki tutakufanya hiki.
Mwelimishe. Tutafanya hiki.
Hicho ndo kitu ambacho tunaona yani unakuwa unawaza ile result ile.
Ya pili.
Sio hiki au unakuwa kwani kishiko hapa naenda kutoa 500,000, unawaza hiyo 500,000 kwanza naitoa wapi?
Sifanye.
Bora nisichafue mazingira.
Sifanye. Yeah. Nafikiri msikilizaji kutoka Nyamiti atakuwa ni mjumbe wetu mzuri sasa, ni balozi mzuri wa kutunza mazingira. Hebu aanze kuanzia sasa, aanze kutunza mazingira ambayo ya bwawa la Igombe na mzunguka pamoja na mito, ili aweze kupata vitoweo ambavyo vina afya njema, viweze kurutubisha pia afya yake binafsi.
Kabisa. Maana kule kuna samaki nini hizi kambale, kuna sato kama sikosei,
Yeah. Sato si wa Mwanza?
sangala sijui sangala.
Sangara, nafikiri Sangara na vitu kama hivyo.
Kuna vile unaambiwa vidagaa vya Igombe.
Vidogodogo vile.
Ukiviweka hapo ukavikaanga mwenyewe ukavitia ndimu nini, ugali unashuka.
Basi angalau hata safi.
Sasa nataka ugali usishuke.
Sasa kama hujatunza mazingira hata dagaa utawapataje?
Haya, wakati huo pia naendelea kusubiria simu yako msikilizaji kupitia 0782611178, na tuko hapa tunaendelea ikiwa ni saa 7:40 zikiwa zimesalia kama dakika 20 hivi ili sisi tuweze kukupa mkono wa bye bye. Na tunaendelea kukujuza yale ambayo unatakiwa ufanye ili uweze kuendelea kutunza hivyo vitoweo hivyo, lakini pia viumbe hai wengine ambao wanapatikana kwenye maji. Inaweza ikawa uko jirani na mto, uko jirani na ziwa, hata bahari pia, lakini ulikuwa haujui namna gani ambavyo unaweza ukavitunza hivyo ambavyo viko humu, ambavyo pia ni faida kwetu sisi watumiaji. Ukiingia kule unakutana na nini zile wanaita pweza. Bwana, mchuzi wa pweza ntilie ntilie hapo.
Weka na chachando nyingi. Sasa
Sasa unataka tumkose pweza?
haiwezekani, haiwezekani.
Bwana, hebu tutunze vizuri. Haya, ni namna gani nyingine ambayo ni nzuri na ambayo ni inafaa pia kuifanya ili hawa viumbe waendelee kuwa hai?
Namna nyingine ni sasa hii hapa inakwenda moja kwa moja kwa wale wavuvi. Wavuvi wanaotumia uvuvi haramu. Na hapa tunasema haramu kwa sababu unatusababishia tukose vitoweo vingi mno. Cha kwanza ni wale ambao wanatumia vilipuzi. Yaani mtu hana haja ya kutega nyavu, hana haja ya kutumia ndoano, hana haja ya kutumia mbinu nyingine yoyote katika kupata wale samaki, anachukua bomu. Sawa eh? Anachukua bomu alafu anakwenda kulipua kwenye maji.
Bomu.
Kinachotokea pale baada ya kulipua, ina maana viumbe hai wote watakao kuwa maeneo yale ya jirani watakufa. Kwa hiyo utaua mazalia, utaua mayai, utaua wale waliozaliwa leo, utaua wasiostahiki, utaua hata kile ambacho ulikuwa hukitaki, kisa tu upate samaki wako. Sasa wewe umelipua bomu, umeua mazalia ya samaki. Kesho ukija unavua nini? Umeua mayai ya samaki ambayo yametagwa leo. Kesho ukija unapata samaki gani? Umeua, jalia kwamba umeua kiboko, alafu ulikuwa huna mpango naye, inakusaidia nini? Lakini pia umeua samaki wadogo wadogo ambao ndo wanaanza kuchipukia, hawa wangekuwa mtaji wa baadaye, na wenyewe pia umewaua.
Au umefanya hivyo alafu pale palikuwa labda na kenge na yeye akafa.
Au umemuua kenge. Sasa imekusaidia nini? Kwa hiyo hawa wanaotumia vilipuzi hivi wanaleta madhara makubwa sana katika viumbe hai wanaopatikana katika maji. Kwa hiyo tunawaomba waache, na sisi wananchi tuwe ni wajumbe, mabalozi wa kukemea hili kila tunapofika katika maeneo haya. Tuwape elimu. Umefika katika fuko unakuta kuna wavuvi, hebu ongea nao vizuri jamani, tunapokwenda basi kule tusitumie vilipuzi. Tunaleta athari kubwa mno katika, lakini pia hata haya mabomu yanatengeneza kemikali. Sisi tunaenda kuogelea kule ufukweni, unakuta mtu ametoka kuogelea anapata mabaka mabaka ambayo hajawahi kuyapata siku zote. Kisa ni hili bomu ambalo limeweza kulipuliwa hapo mtoni, au ni zile kemikali ambazo zimeweza kutiririshwa kwenda majini. Kwa hiyo namna nyingine pia ni kuto kulipua maji katika maji kwa ajili ya kulipua mabomu katika maji ili kupata samaki. Kwa sababu wanahisi kwamba wakilipua basi inakuwa ni rahisi kwao kuwapata wale samaki wengi kwa haraka. Lakini hawajui kwamba wanaathiri wasiohusika. Yeah.
Hapo umetaja kitu kimoja tu kwamba uvuvi haramu, hivyo kutumia vilipuzi. Kwenye mtu anapokuwa anafanya hicho kitu ambacho si sahihi, ni hiyo hiyo moja kwamba wanalipua tu.
Zipo namna nyingi. Nafikiri kubwa ni mbili. Aidha atumie mabomu au atumie nyavu ambazo si rafiki. Nyavu ambazo si rafiki ni zile ambazo zina matundu madogo madogo na kamata mpaka vidagaa. Eneo analotakiwa kuvua anatakiwa apate samaki wakubwa wa futi 1, 2, 3. Lakini akitumia nyavu ambayo ina matundu madogo anakamata mpaka wale samaki au vidagaa vidogo vidogo. Hawa walikuwa wanatakiwa tuwaache baharini au mtoni wakue na wafikie futi 3 tuweze kuwavua. Kwa hiyo pia kutumia nyavu ambazo haziruhusiwi ambazo zina matundu madogo madogo tunaita kwamba ni uvuvi haramu. Kwa hiyo tutumie zile nyavu ambazo zimeruhusiwa zenye matundu makubwa ambazo tunajua tukamata sato wa maana, kambale wa maana, sangara wa maana. Unaona, ili tuweze kupata au kuwaacha hawa wadogo endelee kukua, watuzalishie na wengine na wengine. Lakini tutakapoanza kuwakamata sawa dagaa wadogo wadogo, baadaye tutapata tena wengine kutoka wapi? Wanataka tuende tukanunue tena samaki Marekani, tuje tuwazamishe ziwa Victoria tuweze kupata samaki wengine.
Haya, Marekani tunatoa wapi mto Igombe Marekani?
Si ndio hapo tunakuja kuleta mbegu ambazo hata hatuzijui zinaitwaje.
Sije tukaanza kuona samaki wa bluu.
Wale ambao tumeshaona wa mapambo ndio tunakuta katika bwawa la Igombe au mto Igombe.
Haya, hapo msikilizaji, uvuvi haramu umesikia kwamba kunakuwa na unafanya ule namna unalipua. Wewe unafika tu pale unalipua, unaona kile kinachokufaa. Lakini pia unapokuwa unafanya hivyo pale, kumbuka kuna chakula cha samaki. Kwa hiyo unapokuwa unafanya ulipuzi pale, utaharibu hata yale mazingira, lakini pia chakula. Haya, vile vinavyobaki pale vitakula nini? Kwa sababu utalipua sehemu moja hapa, lakini kuna viumbe wengine ambao wako
Ushaua. Watatamani wanatumia kile kilichoko pale.
watapita pale au watataka kukaa pale, watakula nini? Mwisho wa siku ndo hivyo unakuwa unasababisha mwingine anasema samaki bwana si anakunywa tu maji. Wewe ukipewa maji tu utaweza?
Hawezi kusurvive.
Hautaweza.
Hawezi.
Kwa hiyo tujitahidi sana, lakini pia kwa wale wanaotumia nyavu zile ambazo zina vitundu vidogo vidogo, mwisho wa siku atajikuta amevua vitu ambavyo havihitaji. Akishafika huku nje atachukua vile anavyovihitaji, alafu vile vingine anaviacha hapo hapo,
Anasha navyo. Na wakati alikuwa hana mpango wa kunani
hata afikirii kwamba hebu nivirudishe kule. Hana huo mpango, na anasahau kwamba siku nyingine atahitaji tena.
kwenda kuvua, atavipata wapi na wakati ushavitelekeza nchi kavu?
Sasa unapokuwa umeshabeba nini wanasema generation yote umeibeba umeitoa umeileta huko nje.
Mazalia. Kwa kweli tuna tatizo la kutokufikiria sana tunapokuwa tunafanya maamuzi. Tunaangalia tu mafanikio ambayo yako mbele yetu, lakini hatufikirii vya baadaye. Wanasema unapokuwa unafanya jambo, fikiria wewe manufaa yako, manufaa ya mtu mwingine na yule watatu yake. Atakuja kunufaika vipi na hiki ambacho nimekifanya mimi? Kama hanufaiki kwa lolote, basi hebu usilifanye hilo jambo. Yeah.
Haya, saa 7:47 tuko hapa tunaendelea na kipindi chetu, lakini kwa sasa hivi msikilizaji, tupate pumziko fupi, alafu tukisharejea tu tutaendelea hapa na kipindi chetu cha mazingira yetu. Pate burudani bwana, maisha na mziki, au sio?
Mazingira na maisha ya binadamu na viumbe wengine. Maji ni rasilimali muhimu kwa shughuli za kijamii, mazingira na maisha ya binadamu na viumbe wengine. Maji ni rasilimali muhimu kwa shughuli za kijamii, mazingira na maisha ya binadamu na viumbe wengine. Maji ni rasilimali muhimu kwa shughuli za kijamii, mazingira na maisha ya binadamu.
Haya, tumeburudika kidogo hapo, elimu na kaburudani kidogo. Kwa sababu naambiwa maisha na mziki. Lakini kabla hatujasonga mbele, nisome ujumbe wa kwake. Huyu anasema wekeni mkazo, wengine wanakataza maeneo alafu hawatunzi mazingira. Hii ni kama anamaanisha kwamba unakuta kuna muda eneo linakuwa limetengwa, unaambiwa hapo hakuna kufanya chochote kile, lakini unakuta hapatunzwi, yani mazingira yanakuwa yapo papo papo tu yani.
Kuna msitu ambao hata watu wakipita pale wanaweza wakakabwa. Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu pia unaposema kwamba hapa sitaki patumike, basi hakikisha kwamba unafanya pia usafi. Anasema kwa jina anaitwa Meloni, anapenda sana kutusikiliza, amejifunza mengi sana. Haya, asante sana, lakini pia endelea kutusikiliza hivyo hivyo. Maana hapa Taa Bora tunaburudisha, tunaelimisha, tunakupa taarifa pia mbalimbali. Saa 7:53, ukiwa tumesalia na dakika 7 tu ili tuweze kutamatisha kipindi chetu kwa siku ya leo. Kwa kumalizia tu, mdau wa mazingira, una lipi la kuambia wanatabora?
Naam. Wanatabora na wasikilizaji kwa ujumla, niwaambie kwamba tuyapende mazingira.
Unapokuwa wewe ni sehemu ya mazingira ambayo yanakuzunguka, ni rahisi kuwatunza na kuwathamini hawa viumbe ambao wanapatikana katika maji. Kwa kufanya mazingira kuwa mabaya, mabovu na yasiyofaa kuishi wewe, pia unatengeneza mazingira mabaya, mabovu na yasiyofaa kuishi viumbe hayo ambao wanapatikana katika maji. Kwa hiyo niwasihi na niwaombe sana tutunze mazingira ambayo yanatuzunguka sisi binafsi.
Sawa. Tutunze mazingira kwa sababu bwana wewe unaambiwa mazingira ni sisi, sisi ni mazingira. Kwa hiyo wewe ukiona kwamba mimi bwana, mimi hivi vya nini, ipo siku utatamani hicho kitu kikupe faida, alafu hukushughulika na chochote katika kukitunza, usitegemee kupata faida kutoka kwenye hicho kitu. Kuna ule msemo kwamba ukipanda ua basi hakikisha unalimwagilizia maji, sio unalipanda tu afu unaliacha hapo.
Haliwezi kustawi.
Unategemea liweje, liishije? Basi nikwambie tu asante msikilizaji ambaye umeweza kushiriki na sisi kutoka mwanzo wa kipindi hiki mpaka wakati huu ambapo tumefikia tamati ya kipindi cha mazingira yetu. Leo ikiwa ni siku ya Jumatano, basi nikwambie tu Jumatano nyingine tutakuwa hapa tukijuzana, tukielimishana kuhusu mazingira, lakini pia tukikumbushana nini cha kufanya ili tuweze kutunza mazingira yetu. Lakini pia mazingira yaweze kuwa masafi. So at least Tabora tuwe na ile, ukifika Tabora bwana, Tabora ni pasafi, lakini sio yani Tabora mvua zikianza bwana, mitaro haipitiki, maji machafu, mitaa inanuka.
Sasa ili yote hayo yasitokee, tunaanza na sisi wenyewe. Wewe binafsi nyumbani kwako, wewe na watoto wako, ukitoka wewe atakuja jirani yako, ukitoka jirani yako atakuwa mtaani kwako, ukitoka mtaa itakuja kata, na mpaka wilaya kila mmoja akiweza kujitambua, basi mazingira haya tuweza kuyaona kama ambavyo tunafikiria sasa hivi. Kwamba mvua ikinyesha ndio basi hatuwezi kupita wala kwenda popote.
Kabisa.
Hapana. Tuanze na nimeona juzi ilikuwa ni wajumbe wa serikali za mitaa walikuwa wanapita kuhamasisha kufukua mitaro na kusafisha mazingira ya.
Watu wafanye usafi.
Ile ni jitihada nzuri, lakini sasa isiishie pale. Iendelee, tusisubiri mpaka mvua zinyeshe. Iwe ni kawaida ya kila siku.
Na mara nyingi inakuwaga hivyo, mvua zikishaanza basi ndo watu wanaanza kukumbushwa kufanya usafi.
Yeah. Sasa hiyo isiwe ni desturi ya hivyo, hiyo ni desturi ya kila siku. Kiangazi, masika, iwe vuli, tunakumbushana kutunza mazingira ambayo yanatuzunguka, kusafisha mitaro, kuzibua mitaro, kuto kutiririsha maji katika maeneo yanayotuzunguka. Tukiwa tunafanya hivyo hatuwezi kupata mazingira ambayo ni machafu wala mabovu. Yeah.
Lakini pia nimkumbushe msikilizaji kwamba kwa hapo unapoishi kama kunakuwa na changamoto ya kimazingira, mazingira unaona kidogo kunakuwa na changamoto, basi sio mbaya na itakuwa vizuri sana ukiwasiliana na Taa Bora FM ama ukiwasiliana na mimi hapa mazingira yetu, tuje tuangalie hapo shida ni nini, afu tuangalie hiyo shida inatatuliwa vipi. Hata ukituma ujumbe wako kupitia 0746 11 22 35 utapokelewa ujumbe wako na utafanyiwa kazi. Kama kuna changamoto ya kimazingira, mazingira machafu sana, alafu hakuna kinachoendelea, pengine mmeshasema sana, hakuna kinachoendelea, basi tujuze namba hiyo nimeshataja. Basi nikutakie mchana mwema. Music Bamba ndo kipindi ambacho kinafata hapa. Lakini pia kutakuwa na taarifa ya habari pale saa 10 kamili na vipindi vingine vitafata hapa hapa 91.3. Mimi naitwa Angela Simwinga, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na mdau wa mazingira Akram Tesua. Umemsikia hapa, ambaye amekuwa akichagiza mada. Basi panapo majaliwa tutakutana tena Jumatano nyingine, na kuacha na ngoma ya kwake Ngoni akiwa amemshirikisha Lady Jaydee, wimbo unaitwa Sirimba. Uwe na mchana mwema na wakati mwema.